Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mkaribie wote kwa pamoja katika chaneli ya kwetu sote Al Habiby Online TV inayoletwa na mimi mwalimu wenu, mwanafunzi wenu. Nikisema mwalimu wenu nakosea, mwanafunzi wenu Al Habiby jina langu. Alhamdulillah. Wendani, leo nataka kusema mambo wote mnaonifuatilia, ili jambo mliweke katika kichwa chenu. Ndugu zangu, kupata ni kugumu, lakini kukosa ni kwepesi. Kuharibu ni rahisi sana kuharibu, lakini kujenga ni ngumu sana. Kama ilivyokuwa nyumba waijenga kwa miaka 2, mwaka mzima, miaka 10, unajenga mdogo mdogo, unajitafuta tafuta hivyo hivyo, mpata pesa ya bati mbili waweka, wapata mifuko miwili ya simenti wajenga, wapata tofali 10 wajenga, wajenga hata miaka 15. Lakini ukitaka kubomoa, bomoa ndani ya siku moja ama masaa au madakika tu, shakwisha kubomolewa. Kwa hiyo hii ni tafsiri ya kwamba kupata ni kugumu kupita kukosa. Kati ya matajiri na masikini, wengi ni masikini, kwa sababu kupata ni kugumu. Kati ya wanaokula vizuri na wanaokula vibaya, wanaokula vibaya ndo tuko wengi, tunaokula vibaya tuko wengi kuliko wanaokula vizuri, kuonesha kwamba kupata ni kugumu. Hata ujauzito, mtu kupata ujauzito mpaka akaenda akajifungua kwa ile mimba yake, ule ujauzito wake, anapitia mazonge mengi. Usione mtu kabeba mtoto, lakini unakuta mtu hiyo kuidaka hiyo mimba tu kapitia shida, katumia dawa za kila aina kutafuta mtoto, bado kapata mimba imemzungusha, mara itaki kuchomoka, mara juu apate uchafu kwenye kizazi, mara afanye nini, mazonge. Bado mtoto kuja kuzaliwa bana, kuanza kumkuza, mara uambiwe juu kavuta hewa, mara juu alibana pua, alifanyeje kumlea mpaka hawe mkubwa. Kuona mtu leo anasema mwanangu fulani na yuitika naam, ukiona mtoto anaita mama, ujue upatikanaji wake ukisimulia utachoka. Kupata ni kugumu, kukosa ni kwepesi. Hata kumloga mtu leo rahisi, simple. Kumloga mtu, kumtia uchizi, wewe kumtia wazimu, kumvurugia mambo yake, kumtia nuksi, chap kwa haraka. Kumtengeneza sasa, ishu kumtengeneza, utamaliza waganga. Lakini utaka kumroga mtu, unatumia mganga mmoja tu, ushamuweza. Kumtengeneza sasa, utamaliza waganga. Kadhalika hivyo hivyo, mtu kumpiga kumuua ni rahisi sana, unampiga na kitu kimoja tu kizito, ashakufa, umemmaliza. Lakini kumrudisha uzima wake sasa, mrudishe uzima wake, hapo ndo mtiti sasa. Kwa hiyo hata hizi issue za marohani, wewe unataka kuwa na ufalme mkubwa, unataka kuwa na karama nzuri, na si dhambi kutaka kuwa na karama, kwa sababu sio kila mtu anataka kuwa na karama, anataka kuwa na ufalme. Nia yake yeye anawaza maisha ya kidunia. Kuna wengine wana kiu ya kusaidia watu, wampitie shida, wampitie vitengo mbalimbali, wakaona watu wenye shida, lakini uamue kujitoa sadaka kuwahudumia watu, kama watu ambao wanajitolea kuhudumia watu yatima, kuwalea, kuwaangalia. Kadhalika mtu hujitolea. Mimi saizi niwe nikiwaangalia watu hali zao, nikiwaponya, nikiwapa ushauri, nikiwapatia ushauri na kuwatatulia majambo yao kupitia elimu ambayo mtu kampa, ambao Mungu kampatia huyo mtu, au makalama ambayo yuko nayo. Hasa inakuwa ni process, kwa sababu kuyapata haya yote pia ni kugumu, kwa sababu huku nako ni kupata. Hasa lazima uwe na subra katika akwali, katika kauli, uwe na subra katika matendo. Lakini pia lingine ambalo la muhimu pia anasema kuwa na subra katika yale ambayo yatakukuta, kwa sababu ukitaka kufanya wema kwa watu, Mungu lazima akupende, na Mungu akikupenda lazima akupe mitihani. Iza ahabba Allahu qauma ibtalahum, Mungu akimpenda mtu anampa mitihani, anampa mazito mazito kwa sababu kampenda. Na kazi ya kusaidia watu, kazi ya kulea nyoyo za watu, kazi ya kuponya watu ni kazi ya manabii, ni kazi ya manabii wote.
Na kauli inasema katika vitabu, hakuna watu wenye mitihani mizito katika dunia hii zaidi ilivyokuwa na mitihani mizito manabii, na kisha wale wanaowafuata kwa kufanya kazi zao ndo nyinyi mnatibia watu, nyinyi mnatibia nyoyo. Mtu ufikiria kuwa mganga ni kutoa dawa tu, kuwa mganga ni kushauri watu. Wanakujia watu kama familia, wanakuomba ushauri, uweze kuwashauri, uwashauri, ukae nao, uwatibie kupitia uwezo wa kauli yako. Kauli ya mtabibu ni dawa, na ndio maana unapozungumza naye pia mlipe, mlipe. Mtume anasema kila mtu akikufanyia jambo zuri basi mlipeni, mlipeni. Mtu anapofanya kitu kizuri mlipeni, kabla jasho lake halijafanyaje, halijakauka, mlipe. Kwa hiyo waweza mtibie mtu kupitia ushauri na maneno na yakamfaa na yakamtibia pasi na hata kumpatia dawa yoyote. Kwa hiyo kupata ni kugumu, lakini kukosa ni kwepesi. Kwa hiyo dumu katika haya mambo, dumu katika maisha hayo, dumu katika njia hizo mpaka pale utakapoanza kuona yanaanza kutokeza au zinaanza kukutokea miongoni mwa dalili za watu wa kirohani, ndoto za wazi. Ukajikuta unapata ndoto za wazi, lakini kulia machozi bila ya sababu yoyote, kulia machozi bila ya sababu yoyote, lakini pia kukosa usingizi, unapitia stage ya kukosa usingizi, maana yake sasa mambo yameanza kujipa na kuna kuelekea ni kuzuri. Lakini pia utakapoanza kufikia stage ya wanasema kuto kupenda zaidi kula, lakini pia kuona zile huruma, ruhuma za kupitiliza, kuona na huruma. Lakini pia utakapofikia stage ya kuota ndoto za watu wengine kuwaotea, yani unamuotea mtu fulani anasumbuka na kweli anasumbuka. Lakini pia utakapoanza kuwaota watu wakubwa, ukaota watu wakubwa wenye nafasi zao, ukaota watu wakubwa wenye makalama yao, ukaota watu wakubwa wenye miongoni mwa mambo elimu zao ambao Mungu kaweza kuwapatia. Sasa yote hizi ni process. Sasa la taknatu, usi give up. Never give up. Usikate tamaa. Sema mimi siwezi, mimi kama udi nachoma, nafanya sana uradi, natumia sana madawa na lakini sioni matokeo yoyote. Nani nikakwambia kupata kwepesi? Nani nikakwambia kupata kwepesi? Kupata ni kugumu ya akhi. Kuna watu wanakaa junguni wanakaa miezi mitatu, miaka minne, miaka mitano, haonani na watu. Anatafuta ukaribu wa yeye na Mungu wake, ukaribu wa yeye na mahudamu wake. Kwa hiyo hizi masala zimekaa katika mifumo kama hii. Kwa haya machache, subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Kadhalika nimuombe Mungu ajalie darasa hizi tukizitoa ikawa ni sababu ya kutuingiza katika pepo yake, lakini pia atufutie madhambi yetu, atusamee, kwa sababu hakuna mkamilifu isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lengo la nia yetu ni kuelimisha watu, lengo la nia yetu ni kutia moyo watu wakaelekea katika njia ya sawa, wakamwelekea Mungu na wakaishi kibinadamu, si kuishi kidunia dunia kimbuzi mbuzi tena. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.